Ukiandika namna mafuta hapo mbele unaweza kuandika nguvu alafu kaika mabano. Sema amina. Unaandika nguvu, unaweka nini? Mabano. Alafu hapo unaendelea utenda kazi, utenda kazi inakuwa ni vizuri. Namna mafuta, yani nguvu ya Mungu hutenda kazi. Sema amina. Tunapozungumzia kuhusu mafuta tunazungumzia nguvu. Na tunapozungumzia kuhusu nguvu tunazungumzia kuhusu Roho Mtakatifu. Sema amina. Imani yako iwe na afya. Nasema hivi, tunapozungumzia mafuta tunazungumzia nguvu. Na tunapozungumzia nguvu tunazungumzia kuhusu Roho Mtakatifu. Bwana apewe sifa. Ukisoma kitabu cha Luka ama 4 kuanzia 17, lakini mimi napenda tusomee pale mali Yesu mwenyewe alikoti, ndio akazungumzia kwenye hicho kitabu cha Luka 4:17. Alikoti kwenye kitabu cha Isaia 61 kuanzia mstari wa kwanza. Hebu tusome hapo ndipo tupate kuelewa, na Mungu atakubariki sana. Sema amina.
Amen.
Na usiwe na haraka leo. Mwambie mwenzako leo ni siku ya kupokea na usiwe na haraka. Sema amina. Leo hata kama ni chakula kiko nyumbani sahau. Leo kama umekuja kupokea, mtu anayekwenda hospitalini na ni mgonjwa na anataka apone, haijalishi muda gani atachukua huko, ili mradi amepokea dawa za kumponya. Sema amina. Amen ya Yesu. Hebu soma tusikie.
Nitasoma kama ilivyoandikwa Luka 4:18.
Nimesema tuache hapo tusome 61 Isaya. Nimesema kitabu cha Luka 61 4:17 Yesu alikoti kitabu cha Isaya, na mimi nataka tusome Isaya. Sema amina. Okay.
Nitasoma Luka Isaya 61 mstari wa kwanza. Roho wa Bwana i juu yangu,
Nasema Roho wa Bwana yu juu yangu, kwa sababu Bwana amenitia mafuta
kwa sababu Bwana amenitia mafuta niwahubirie wanyenyekevu habari njema.
niwahubirie wanyenyekevu habari njema.
Amenituma ili kuwaganga waliovunjika moyo
Amenituma kuwaganga waliovunjika moyo
na kuwatangazia mateka uhuru wao,
na kuwatangazia waliotekwa uhuru wao,
na hao waliofungwa habari za kufunguliwa.
wale waliofungwa wafunguliwe tena. Na kwa sababu hawakujifunza neno, ndani yao hakuna maarifa, anafanya tu vituko na anaweza fanya vitu ambavyo viko wrong na neno. Sema amina. Imani yako iwe na afya. Lakini wakati ambapo ana neno ndani yake, anafanya kazi katika maarifa ya kimungu, anafanya kazi kulingana na neno la Mungu. Sema amina. Kwa hivyo mafuta number 1 inafanya kazi ndani ya mtu kwa kupitia neno analozungumza. Neno la mtumishi yoyote aliyotiwa mafuta lina power na halina limit, halina mipaka, halizuiliki, hata ukiwa Marekani, hata ukiwa wapi, anywhere, popote ulipo. Mtu ambaye amepakwa mafuta akitamka neno, hata kwa Marekani, kama ni ugonjwa unaponea ukiwa Marekani, na yeye akiwa amekaa kwa kitanda yake. Sema amina. Usiseme amen. Wacha nikupatie mfano mmoja mzuri. Kuna mama mmoja ambaye alikuwa ameniandikia message kwa Facebook na akanionyesha kidonda cha mtoto wake. Mimi simjui. Na aliponionyesha kile kidonda akaniambia, mchungaji, unachoona hicho kidonda, mtoto wangu alitobolewa na msumari. Na kwa sababu alitobolewa na msumari tumempeleka hospitali. Mimi sikuwa najua ni Mtanzania, lakini baadaye nikaja nikafuatilia nikagundua huyu mtu ni Mtanzania. Akaniambia nimempeleka hospitali za kila namna, lakini kidonda ndio kimezidi kupanuka. Kwa hivyo nimesoma ushuhuda wako kwenye Facebook na nikaamini ukizungumza neno huyu mtoto atapona. Nikamwambia tulia mahali ulipo, ninakuombea sasa hivi. Na akaniambia mambo mengine, sijui ya mume wake, sijui na yeye, akachanganya. Nikamwambia Mungu sasa najua shida zako zote, lakini sikize mama, saa hii natamka mtoto wako apone kwa jina la Yesu. Akaniambia alishamletaga mpaka Nairobi Hospital. Bwana Yesu asifiwe. Lakini hakupona. Kwa hivyo ni mtu amehangaika kutoka Tanzania, amekuja mpaka Kenya, amepeleka mtoto wake hospitali, lakini hajapona. Baada ya muda mchache akanitumia picha yule mtoto. Akaniambia, mchungaji, huwezi amini, ulivyonitamkia tu yule mtoto alipona. Akanionyesha vile kidonda kilipona. Nikamwambia basi Mungu atukuzwe. Sema amina. Si useme amen.
Kwa hivyo neno linatumwa. Biblia inasema ulituma neno ili kuwaponya na kuwatoa katika maangamizi yao. Na Mungu hatumi neno akiwa mbinguni, anatumia mtu ambaye amemtia mafuta kwa ajili hiyo. Si useme amen? Mpigie Yesu makofi mazuri. Mwingine akaniambia
Kuyamaliza maneno yote masikioni mwa watu, aliingia Kapernaumu, na mtumwa wake akida mmoja alikuwa hawezi, karibu na kufa, naye ni mtu aliyempenda sana. Aliposikia habari za Yesu, alituma wazee wa Wayahudi kwake kumwomba aje amponye mtumwa wake. Nao walipofika kwa Yesu, walimsihi sana wakisema, amestahili huyu mtendee neno hili, maana analipenda taifa letu, naye alitujengea sinagogi.
Yes.
Basi Yesu akaenda pamoja nao. Hata alipokuwa si mbali na nyumba yake, yule akida alituma rafiki kwake, akamwambia, Bwana, usijisumbue, maana sistahili wewe uingie chini ya dari yangu. Kwa hiyo nalijidhania sistahili mwenyewe kuja kwako, lakini sema neno tu na mtumwa wangu atapona.
Sikiza, anasema sema neno. Alijua upako ulio ndani yake, Roho Mtakatifu aliye ndani yake, akituma neno lina nguvu. Yaani neno lile ni kama unajua, mimi naulizaga swali, ikiwa mwanadamu wa kawaida anaweza katengeneza kifunguo cha gari kiko na remote, uko hapa na unawasha gari yako ikiwa mita 1, mita 10, mita 60, iko mita 100 kutoka hapa, na unawasha gari yako inawaka na unaizima. Hiyo ni power ya mwanadamu. Mungu ni zaidi. Sema amina. Mwambie mwenzako alo. Shida watu wanadhani mpaka ubebe mtu mpeleke mpaka sijui wapi. Akamwambia nimejua, maana mimi ni mtu mwenye mamlaka, nina watu wako chini yangu. Nikimwambia huyu fanya ufanya. Yeye alijua mamlaka yake ni ya kimwili, yanafanyika zaidi sana mamlaka ya kiroho. Si useme amen. Ndio maana mganga anaweza kaloga mtu akiwa wapi? Marekani. Usifikiri ukifika New York huwezi logwa, unalogwa. Kama umeacha adui Afrika, anaweza kukufanyia vitendo mpaka ukawa kule Marekani ukawa kichaa na wazungu wakashindwa kukuponya. Ukasikia alienda Marekani kichwa ikafanyaje? Ikalipukia Marekani. Lakini aliyefanya muujiza, aliyefanya ulogi huo alitoka Afrika. Maana kuna nguvu za aina mbili, kuna nguvu ya shetani na kuna nguvu za Mungu. Zote zinafanya kazi. Lakini nguvu ya Mungu ni zaidi ya nguvu zote. Maana vitu vyote vimetokana na Mungu, hata shetani ni wa Mungu. Maana shetani hawezi kujikana si wa Mungu. Aliumbwa na nani? Kila kitu, majini, mapepo, shetani, nani, ni mali ya nani? Kwa hivyo hakuna kilichojiumba. Kwa hivyo hakuna kitu kinaweza kikapita nguvu ya Mungu. Mwambie mwenzako uko na kitu kizito na hujui. Sema amina. Ukisoma wakati wa kina Naaman, kitabu cha Wafalme wa Pili, ile sura ya 5 kuanzia mstari wa kwanza, wakati Naaman alipopanga mipango ya kwenda aliposhauriwa na yule kijakazi wake namna ambavyo anaweza kwenda Israel aweze kuponya ugonjwa wake. Alipofika, Elia alichomoka, hakufanya vituko, alimwambia fanya hivi, nenda mto Jordan kajichovye mara 7. Neno likafuatana naye. Asingeenda vile ambavyo aliambiwa, lisingefanya chochote, kwa sababu lile neno vile limesemwa ndivyo litakavyokwenda. Sema amina. Bwana Yesu asifiwe. Joshua kwenye kitabu cha Joshua chapter 10 verse 12 akasimamisha jua likasimama. Wafalme wa Kwanza sura 17 mstari wa kwanza, Elia akasimamisha mvua. Kwa hivyo neno akalitumia likasimamisha. Upako unapita through word. Sema amina. Mwambie mwenzako upako wa Mungu unafanya kazi number 1 kupitia neno lako. Sema amina. Kwa hivyo mtu yote ambaye amepakwa anaweza akafanya muujiza wowote kwa kutamka neno. Yule anayelipokea kwa imani, ule upako, unajua upako ili uconnect upako, imani ndio ina connect upako. Pasipo imani upako hauna mahali pa kwenda. Kwa hivyo upako unapotumwa, yani neno lenye upako unapotumwa, linatafuta mahali litatua, linatafuta mahali mtu ana imani. Sema amina. Likikuta imani linajiconnect, kile kitu kinafanyika. So useme amen. Pigia Yesu makofi mazuri. Mwambie mwenzako hello. Mpigie Yesu makofi mazuri kwa jina la Yesu Kristo. Haleluya. Kitabu cha Mathayo 15:22. Nataka mtu anisomee.
Nitasoma Mathayo 15:22. Na tazama, mwanamke Mkananayo wa ile mipaka akatokea, akapaza sauti yake akisema, mrehemu Bwana mwanangu, binti yangu amepangawa sana na pepo. Wala yeye hakujibu neno. Nao wanafunzi wakamwendea wakamwomba wakisema, mwache aende zake, kwa maana anapiga kelele nyuma yetu. Akajibu akasema, sikutumwa ila kwa kondoo waliopotea wa nyumba ya Israeli. Naye akaja akamsujudia akisema, Bwana unisaidie. Akajibu akasema, si vyema kukitoa chakula cha watoto na kuwatupia mbwa. Akasema, ndiyo Bwana, lakini hata mbwa hula makopo yatokayo mezani kwa bwana zao. Ndipo Yesu akajibu akamwambia, Mama, imani yako ni kubwa, na iwe kwako kama utakavyo. Akapona binti yake tangu saa ile.
Sikiliza, hiyo mapepo haikuhitaji Yesu akemee aseme kwa jina la Yesu toka. Alitamka tu neno, yale mapepo yakaachilia mtoto wake. Sema amina. Umeona different eh? Kuna mapepo tunayakemea, tunachukua muda mwingi. Hiyo ni kulingana na jinsi yule mtu amepakwa, kiwango chake. Sema amina. Hicho ni kiwango changu. Kuna mtu amefika level ya mafuta yaliyo ya juu, hahitaji kupiga kelele. Anaweza akasema tu hivyo, akasema pepo mwachie huyo dada hapo na uondoke, na inaenda. Maana pepo inaheshimu mamlaka. Kiwango cha mamlaka iliyo ndani yako inafanya kazi popote pale. Sema amina. Yesu hakumwambia kalete ule mwenye pepo tuje tumuombee. Mimi ukija kwangu nitakwambia kalete. Sema amina. Yesu akasema nisikilize kwa makini. Akasema tendewa vile umeamini, ifanyike kwako hivyo. Na mapepo yakajifukuta yenyewe yakaondoka, kwa sababu ya upako wa neno. Neno lilitumwa lenye nguvu, lenye mamlaka. Sema amina. Bwana Yesu asifiwe. Aya, upako namba 2. Upako namba 2, upako unavyofanya kazi ama nguvu ya Mungu inavyofanya kazi katika mwili wako. Mtu yeyote amepakwa, hata mwili wake una mafuta. Ndio maana akasema wewe ni mafuta completely kwa yule ambaye amepakwa mafuta na Mungu. Yaani chochote atakachogusa kimepakwa. Upako huo unaambukiza. Si useme amen. Kuna watu wameibaga upako kwa njia nyingi. Kuna mtu alipenda mtumishi wa Mungu, anaombea wagonjwa, akatafuta namna atakutana naye hakuna, maana umati wa watu ni maelfu na mamilioni, hasa kumgusa hawezi. Lakini akatamani mimi ndo nitabeba kile kiti chake, nikibebe nipeleke mahali ambapo kinatakiwa. Akasema mimi naomba tu mimi ndo nitabeba kile kiti. Akaenda akabeba kile kiti, kumbe nia yake tu alikuwa anataka kalia hapo aseme sasa upako. Na akamka. Mambo aliyokuanza kuyafanya duniani si ya kawaida. Sema amina. Upako yani mwili wake unapokuwa umepakwa, hata mwili wako ni upako. Mwambie mwenzako mwili wako ni upako. Chochote kinachoguswa na mtu yote ametiwa mafuta na Mungu kinabadilika, kinakuwa kitu kingine. Sema amina. Yaani hata nikigusa haya maji na niaguse niseme kwa jina la Yesu, sasa haya maji kuanzia sasa yataponya watu. Vile nimefanya yataanza kuponya. Tatizo ni kwamba watu wengine wanaigeuza kuwa sanamu ya kila siku. Lakini wakati ambapo Mungu ataniongoza gusa hayo maji na niaguse, hata kama Mungu hajasema, ninajua authority iliyoko ndani yangu. Nikasema sasa hii maji nimebariki. Anayapokea yale maji kwa imani, ile nguvu ya upako tayari iko ndani ya yale maji, maana imeguswa na mtu mwenye upako. Si useme amen. Ngoja nitakuonyesha mambo hapa leo mpaka usikie raha. Mwambie mwenzako leo utasikia raha kwa jina la Yesu. Si useme amen. Yaani namba 2 ni kila unachogusa na mwili wako kimepakwa. Yaani mafuta yale, kwa sababu upako huwa unaambukiza. Sema amina. Kitabu cha Marko chapter 5 25. Hiyo hatutasoma, kasome mwenyewe. Biblia inasema kwamba kulikuwepo na mwanamke mmoja ambaye alitokwa na damu miaka 12. Alitumia fedha zake nyingi. Hicho kitabu cha Marko chapter 5 kuanzia 25. Na aliteswa kwa matabibu wengi na gharama nyingi, lakini hakupona. Moyoni mwake akawaza akasema, nimesikia habari za Yesu Mnazareti kwamba watu wanapona, watu wanafunguliwa, na mimi sina haja hata nione, wacha nipenyeze tu niguse pindo la vazi lake, kwa sababu lile vazi la Yesu lilikuwa kwenye mwili wake, lazima lingekuwa na upako. Sema amina.
Imani yako inanirudisha chini. Sema imani ya Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Mwanamke akaenda pole pole, sema pole pole. Akajipenyeza kwenye umati, akagonga, akagonga. Alikuwa ni najis, alikuwa amekataliwa na Waisraeli, maana ulikuwa ukitokwa na damu katika Israeli kulingana na kitabu cha Torati, Kumbukumbu la Torati, wewe ni najis. Hata kijiko ukigusa kinatupwa, hakifai kukuliwa, hata sahani ukigusa imekuwa najis. Lakini akasema potelea mbali, sitaki kujua na nionaje mimi, ni mradi nimegusa vazi la Yesu. Alipoligusa tu, Biblia inasema alipoligusa tu damu ikakatika. Upako, yani Yesu amepakwa mafuta, chochote ambacho amegusa, hata mavazi yana upako. Sema amina. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Alipogusa tu damu ikakauka kao, yani akawa fresh kama vile hajawahi tokwa na damu. Mpaka Yesu akasikia kuna kamtu kamegusa upako nilionao. Na kwa sababu Yesu anatakaga ukipona usifiche iwe ni siri, ushuhudie wengine. Akasema ni nani amenigusa, maana nguvu zimenipungukia. Nani alikwambia Mungu anapungukiwa na nguvu? Mungu alikuwa na sababu ya kwamba huyu mtu asipone kinyemela nyemela, akitoka hapa ataendelea na ubaya wake. Nataka kuanzia leo atamke mbele za watu, nimepona, ili kama ni mzinzi aache uzinzi, ili kama ni dhambi aache, wajue kwamba amebadilishwa. Tuseme amen. Piga Yesu makofi mazuri. Upako. Unajua shida tulionao wa Kristo leo, tunasikia watumishi wa Mungu wanakuja na kuambia sijui nimeenda Israeli, nimeleta mafuta Israeli. Kwa ile mafuta. Nimeenda Israeli, nimeleta mafuta. Leo kuna mafuta hapa tutakuweka. Sema amina. Nimeenda Israeli na nimeleta mafuta. Kila mtu asimame na 10,000, 100 100, milioni milioni. Haya mafuta si ya kawaida, yametoka Israeli. Hakuna cha mafuta imetoka Israeli. Mungu hapatikani Israeli. Mungu yuko ndani yako. Mwambie mwenzako hiyo ni utapeli. Usiseme amen. Mimi huwezi kuniona na kwenda Israel ati niamini kwamba nikikanyaga mto Jordan kwa sababu Yesu alibatiziwa hapo ndio nitakuwa na upako. No, ninakwenda kule kutalii, sijakwenda kutafuta upako. Upako niliupokea nikiwa hapa Afrika. Nilimpokea Yesu nikiwa Afrika. Sema amina. Upako nilionayo hata niguse nguo yako tu kiamini unapona. Sema amina. Mwambie mwenzako umeelewa lakini kumbuka tunajifunza upako ama mafuta yanavyofanya kazi ndani ya mtu aliyepakwa mafuta. Sijui kama umepakwa. Bwana Yesu asifiwe. Ati mafuta imetoka Israeli, mtu ya mzeituni, mtu anakimbia. Hata mimi nilienda pale Tanzania nikakuta mti wa mzeituni na nikabeba matunda nikakuja nayo hapa tukakula. Mama alikataa kula. Sema amina. Bwana Yesu asifiwe. Na mimi sikuwa nakula hayo matunda juu yako na upako. No. Mimi nilikula hayo matunda kwa sababu nilikuwa nataka kuonja kitu ambacho sijawahi kuonja. Na niliyatoa kwenye shamba la Muislamu. Na huyo Muislamu akaniruhusu akaniambia beba, kwa sababu yule mama ambaye alikuwa jirani yake hapo ni rafiki yetu. Na ameokoka, akasema kuna matunda ya mizeituni mahali fulani. Na tukaenda tukayachota hapo. Na yule baba wa Muislamu azui, yule mama sijui ni baba ama ni mama. Sema amina, anaruhusu tukabeba. Wacha nikwambie, usibebwe ujinga kwa imani ulionayo. Mwambie mwenzako usibebwe ujinga. Mungu hapatikani Israeli. Wacha nikwambie kwa taarifa yako, kuna watu bado wanaombea Israeli ya kimwili, wanasahau kuna Israeli ya kiroho. Israeli ya zamani ni Israeli ya kimwili. Hata ukiombea, wacha nikwambie hiyo ni uongo, hakuna baraka unapokea. Ombea Israeli wa sasa aliyeokoka. Maana Mpalestina aliyeokoka na Mwisraeli wote ni wa Mungu. Ukipata mtu anaombea Mwisraeli apige Mpalestina, hana akili wala mambo ya kiroho hayajui. Biblia inasema kwamba ninyi mmekuwa Waisraeli katika imani kwa kumpa Yesu maisha yenu. Sasa ninyi ni uzao wa nani? Wa Ibrahim. Ninyi ni Waisraeli wa kiroho. Sema amina. Sema amina. Mimi sitakujenga kwenye imani ya upumbavu. Ati kutoka hapo ukienda Israeli ndio unaenda kukutana na Mungu. No, Mungu unakutana naye hata kwa bedroom yako, hata kwa bathroom, hata ukiwa unajisaidia. Usiseme kule kuna mavi. Mungu haogopi mavi. Angekuwa anaogopa duniani kote usingeenda kujisaidia. Maana Mungu hana harufu, yeye ni roho, si mwanadamu. Ukijikunyia huko kwa nyumbani kwako usikie harufu inakusumbua, ni wewe, si Mungu. Usiseme mema. Tunajua kuna watu wengine wamejenga makanisa yao, hata ukinyamba unaambiwa ukaoshe. Ni misikiti ama ni makanisa?
Hata ukinyamba umejambia Mungu. Kwa hivyo sasa umeleta kufuru. Unaenda unajifungulia bomba unaanza kujitawaza. Mungu hana haja na hiyo uchafu yako uko nayo. Uchafu ni yako. Kujiweka safi ni kwa faida yako. Usafi wa kiroho ndio Mungu anataka ndani yako. Ai, sema amina. Unaweza osha huku kukaa kuzuri lakini wewe ni fake. Mwambie mwenzako lo. Mwambie mwenzako halo. Bwana Yesu asifiwe. Atitawaza mkono, tawaza huku. Mimi kuna vitu vingine naangalia. Alafu wewe mwenyewe ni mzinzi ajabu, mwizi, mchonga miraa mpaka meno imekatika. Yaani unasema unaenda kuosha huku. Mungu ana haja na mwili wako. Angekuwa na haja na huo mwili, usingezikwa mwili wako. Mwili ni wa mavumbi. Yesu alipokuwa akiongea na mwanadamu akamwambia umetoka mavumbini na utarudi mavumbini. Hakuwa anaongea na mtu wa rohoni, alikuwa anaongea na mwili. Mwili, roho ya mwanadamu haifi milele. Mwanadamu hafi, mwanadamu ni spirit. Mwambie jirani yako mwanadamu ni roho. Wewe hujajua ile ni nyumba tu Mungu alitengeneza, kaitengeneza, kaifinyanga, akaweka mkono, akaweka vidole, akaweka, alafu akasema hili kitu bado limekaa tu hivyo, akamweka mwanadamu huko ndani. Mwanadamu akaingia. Sema amina. Ulitoka katika kinywa cha Mungu. Mwambie mwenzako wewe ni roho. Kama walikuambia kama mwanadamu anakufa wanakudanganya, mwanadamu huwa hafi. Ukikufa leo watasema mwili wa fulani umewekwa mochari, maana fulani alishafanyaje? Sema amina. Pigia Yesu makofi mazuri kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Haleluya. Mwambie mwenzako hello. Sikiliza kitabu cha Matendo ya Mitume ile sura ya 19 kuanzia 11. Nikuonyeshe. Yaani mtu aliyepakwa hahitaji aje kwako ndio upone. Kama unaamini mchungaji wako ana mafuta, sio nilazimishe nikuje kwako. Wewe niambie tu pastor, sema neno. Sema amina. Sema. Na kwanza hata kabla hujasema niseme neno, si hata wewe umepakwa. Si uko na mafuta ndani yako? Si uko na Holy Spirit? Kile hujai kujua wewe ni mtu tofauti ni kwa sababu hujai fanya practice. Biblia inasema kila anayeamini ishara hizi. Kitabu cha Marko chapter 16 verse 17. Ishara hizi zitafuatana hao waaminio. Kwa jina langu watatoa pepo, watasema kwa lugha mpya, hata wakinywa kitu cha kufisha hakitawadhuru kabisa, wataweka mikono yao juu ya wagonjwa na watapata afya. Inasema kila anayeamini. Haisemi pastor, haisemi mtume, haisemi nabii, haisemi mchungaji. Kila anayeamini. Kile kinafanya mnakuwa watumwa wa kuombewa ombewa ni kwa sababu nyinyi ni wavivu wa kusoma neno, ni wavivu wa kuomba. Sasa lazima mkitumana maombi muitishwe hela. Hata mimi nitaanza. Kwa sababu kama unataka nikuwe watchman wako naomba usiku kucha alafu wewe uombi. Alafu kibaya zaidi hata nikikuombea ukifanikiwa haukuji. Nikikuona tu kwa ofisi ni shida umelete. Labda ningekuona kwa ofisi uniambie pastor nimekuletea gift, ningeona wewe ni mtu wa maana. Uliniombea pastor nikabarikiwa na nimeona baraka, nimekuletea gift kakule na watoto wako. Nakwambia wewe ni wa maana. Lakini wewe kila saa unaniwekea saa mtu mzigo nilale tu nikikuombea. Hata mimi nataka usingizi. Sema amina. Mungu anataka kila mtu akomae. Mwambie mwenzako komaa. Mwambie mwenzako aliye ndani ya pastor yupo ndani yako. Mwambie kama pastor amepakwa, hata wewe umepakwa. Wewe jaribu kile kimekushinda, mwambie pastor. Hapo hakuna shida. Sema amina. Bwana asifiwe. Soma pastor.
Nitasoma Matendo ya Mitume 19 mstari wa 11.
Inasema nini?
Mungu akafanya kwa mikono ya Paulo
Mungu akafanya kwa mikono ya Paulo miujiza ya kupita kawaida.
miujiza ya kupita kawaida, hata wagonjwa wakaletewa leso
Anasema hata wagonjwa wakaletewa leso.
na nguo zilizotoka mwilini mwake.
Sikiliza, kwa hivyo wagonjwa waliletewa leso na wakaletewa nguo zilizotoka mwilini mwa kina Petro, kwa sababu ni wapakwa mafuta. Kwa hivyo miili yao, kile ambacho kimegusa miili yao kimepakwa. Ukigusa lolote ambalo linakutesa linakuacha kwa jina la Yesu. Hey, si useme amen. Ukienda kwa mchungaji yoyote ule, labda pengine ulimpenda na akakubariki suti, usibebe hiyo suti kama mtu wa kawaida amekupatia. Nenda ukisema asante Mungu. Sema amina. Hii ni upako. Mwambie mwenzako upako. Upako unaambukizaga ama hujui? Wangapi wanajua upako unaambukiza? Upako unaambukiza kuliko hata corona. Inatafuta tu mtu mwenye imani. Sema amina. Sema amina.
Wakaletewa nguo zilizotoka mwilini mwao. Leo ukiletewa hii shati ya mchungaji limetoka jasho hivi, si utasema pastor ni mchawi? Ni kweli jamani. Sema amina. Wakaletewa leso alizogusa na mikono, maana amepakwa, yani mwili wake wote ndani na nje, kwenye neno, kwenye hewa. Ukitaka kujua watu waliopakwa na vituko, hata Yesu mwenyewe wakati wale wa jamaa walipokwenda, ukisoma kwenye kitabu cha John chapter 8, sijui verse ngapi, verse 18 kama sijakosea. Wajamaa walipokwenda wakamwambia Yesu, wanatafuta Yesu. Yesu akawaona akawauliza, mnatafuta nani? Wakasema tunamtafuta Yesu. Akasema mnayemtafuta ni mimi. Ile sauti tu iliwaangusha chini. Hujasoma? Sema amina. Upako uliotoka ndani ya Yesu, wakaanguka. Lakini wajamaa wana roho ngumu, walianguka na bado wakaendelea kukamata Yesu. Wewe ukija kunishika hapa alafu unanishika hivi unaanguka, unanishika hivi utarudi tena. Si utakimbia, hata utasema huyu pastor ni pepo. Watu wanadivert miujiza kama ni ya pepo. Hawaoni kama miujiza inaweza kufanywa na Mungu. Shetani hana lolote. Shetani ana kopi. Na kile anachokifanya kinaleta madhara kwa wanadamu na si sehemu yake. Sema amina. Bwana asifiwe. Si kwamba shetani hana miujiza yake, anayo. Na siwezi kukudanganya nikwambie eti miujiza ikoje kwa shetani. Miujiza ipo kabisa. Tena miujiza kabisa ya macho naiona hivi. Nisha iko na mtu wazima amepelekwa kwa mganga na katoka akiwa iko normal. Nishaona mtu, sio kwamba miujiza shetani hana. Shetani ndio mmiliki wa mashida zote. Na wacha nikupe siri moja. Ikiwa ufalme wa mtu, sema amina. Hata tukisoma maandiko mingi tutakapa mpaka kesho. Wewe shika kile umeshika. Sema amina. Hebu soma kitabu cha Wafalme chapter 2 verse 9. Tumesoma? Soma.
Nitasoma Wafalme wa Pili sura ya 2 mstari wa 9. Hata ikawa alipokwisha kuvuka, Eliya akamwambia Elisha, omba kwangu lolote utakalo nikutendee kabla sijaondoka kwako. Elisha akasema, na kuomba sehemu maradufu ya roho yako iwe juu yangu. Akasema,
Sikiliza, aliomba sehemu maradufu ya roho ambayo ni power. Huyu jamaa alikuwa anatembeaga na Eliya, anaona matendo anayoyafanya akatamani. Yaani kila alipokuwa akitembea na Eliya anasema, Mungu nikipata hiki hii upako. Na anatafuta namna ya kuipaka. Mpaka manabii, watoto wa manabii pia na wao walikuwa ni manabii. Wanakuja wanamtabiria, wanamwambia ndugu yangu, mtumishi wako leo anaondolewa. Anamwambia nyamazeni, najua, keep quiet. Alijua kile alichokuwa anakitafuta. Sema amina. Si useme amen ya Yesu. Akamwambia keep quiet, ninajua kile ambacho ninatafuta. Hakuwa pale kimchezo. Kuna watu wanaingia kanisani kimchezo, hawana kitu ambacho wamekuja ku access katika maisha yao. Yaani hawana mpango na Mungu, wamekuja kikawaida. Ndio maana hata maisha hayawezi kubadilika. Lakini kuna mtu ameenda kanisani, kuna kitu anatarajia, labda amekiona mwaka jana na kifuatilia mpaka leo, anasema lazima nipate kitu fulani. Hakati tamaa. Sema amina. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo muda wote Elisha alipokuwa na Eliya, yeye alikuwa hakati tamaa, bado alikuwa anafuatilia upako. Mpaka jamaa anamwambia unanifatafata nini? Nimeambiwa na leo nitakuwa mahali fulani. Anasema kama roho yako ishivyo nitakwenda na wewe. Sikuachi ng'o. Manabii wanatokelezea, wanamvunja moyo, anamwambia bwana wako leo ataondolewa. Anasema hiyo najua, nyamazeni kimya. Sema amina. Mpaka wakati mwenzake ameona, mtumishi alipoona anamfatafata akamwambia nini unanifatafata? Yaani nikienda hivi, nikitaka kwenda, hata nikienda chooni utaenda kukaa hapo nje ngoje nitoke. Hivi una tatizo gani? Akamwambia nataka sehemu maradufu ya roho iliyoko ndani yako. I need power. Sema amina. Hebu endelea pastor usikie. Alipataje hiyo nguvu?
mstari wa 10, akasema, umeomba neno ngumu, lakini ukiniona nitakapoondolewa kwako.
Yaani jamaa alitaka kufa na upako wake. Alafu huyu aliomba upako na akaja akakufa nao. Takuonyesha mali vile alikufa nao.
Akamwambia, umeomba neno ngumu, lakini ukiniona nitakapoondolewa kwako
Ukiniona nitakapoondolewa kwako utalipata.
utalipata, la hukuniona haulipati. Ikawa alipokuwa akiendelea mbele kuongea, tazama, kukatokea gari la moto na farasi wa moto, ikawatenga wale wawili, naye Eliya akapanda mbinguni kwa upepo wa kisulisuli. Naye Elisha akaona, akalia, baba yangu, baba yangu, gari la Israeli na wapanda farasi wake! Asimuone tena kabisa. Akashika mavazi yake mwenyewe akayararua vipande viwili. Kisha akaliokota lile vazi la Eliya lililomwangukia, akarudi akasimama katika ukingo wa Yordani. Akalitoa lile vazi la Eliya lililomwangukia, akayapiga maji, akasema, yuko wapi Mungu wa Eliya? Naye alipoyapiga maji yakagawanyika huku na huku.
Sikia, vazi ambalo limetoka kwenye mwili wa Eliya lilikuwa na upako. Alimwambia usiponiona nikiondoka utapata, lakini ukiniona nitakapoondoka kwako utapata. Kwa hivyo jamaa alipokuwa akiondoka yeye aliona, ikabidi Eliya aachilie vazi. Alipolishika ile vazi akakutana na mtu akasema, yuko wapi Mungu wa Eliya? Mtu akagawanyika, akajua basi. Jamaa kutoka saa hiyo akawa prophet. Sema amina. Akakuwa mtabiri katika Israeli, akawa mtu mkubwa, akapokea upako. Yaani upako uko wa namna nyingi. Hata mfanyabiashara unayefanya kazi kwake ana upako wa biashara. Wewe nikuulize swali, unapofanya kazi kwa mtu na ukatoka empty, wewe hakuna kitu ambacho umeenda kufanya. Wacha nikwambie, wenye akili na ambao wanaufahamu wanapofanya kazi kwa mtu ambaye ana neema ya kibiashara, huwa wanatamani kuona vile huyo mtu anafanya kazi na wao pia wapokee. Sema amina. Bwana asifiwe. Ndio maana unaona mtu ameacha kazi in peace, akitoka hapo anafungua kazi mahali pengine na inaanza kuwaki, kwa sababu upako unapatikana. Kuna namna nitakuja kufundisha kuhusu jinsi ambavyo unaweza ukaipata neema ya mtumishi mwenye neema fulani, unaweza ukaipataje? Sema amina. Wale watu ambao wanafanya kazi na mtu ambaye ana neema ya kibiashara na wakawa watiifu kwa huyo mtu na wakawa wanyenyekevu, wasiwe waizi, huyo mtu akafurahi juu yao, na wakati mnaachana anakuacha kwa amani, uelewe umeenda na upako wake. Siseme amen. Bwana asifiwe. Mpigie Yesu makofi mazuri. Bwana Yesu apewe sifa. Hebu malizia tena, hebu soma tena tusikie. Okay. Kwa hivyo alipolipokea ile vazi, upako ukawa, akalipogusa ile maji, maji yakagawanyika, kuonyesha kwamba tayari lile vazi lilikuwa na upako. Tayari lile vazi lilikuwa na nguvu. Hatuoni tena akitembea na lile vazi kila mahali, lakini alipolishika lile vazi, unajua kila mtu ana level ya imani yake. Inawezekana hata wakati angekuwa na Eliya, angetaka kumuibia tu upako kisirisiri, angeiba tu. Angeamini tu aseme mimi nikigusa ile vazi, lakini hakuelewa kama upako unaweza kuwa kwenye vazi. Hiyo haikuwa akilini mwake. Kwa hivyo alipomwambia nitakapoondoka kwako ukiniona utapokea upako, lakini usiponiona ujue utapata. Kwa hivyo alipoona lile vazi, nadhani hata kwenye safari yake labda alikuwa anajiuliza, kumbe ni vazi tu, mbona sikujua nikashika wakati wote? Nilikuwa nang'ang'ana tu, ninatoka naye naenda naye huku naenda naye huku. Aliwaza. Sema amina. Mpigie Yesu makofi mazuri kwa jina la Yesu. Wacha tumalizie na kitabu cha Wafalme wa Pili chapter 13 verse 21. Alafu kitabu cha Matendo chapter 5 verse 15. Nataka unisomee kitabu cha Wafalme wa Pili chapter 13 verse 20 to 21. Alafu nikuombee, nikwambie kile kitu ambacho Mungu anakifanya kwako kwa utukufu wa Mungu wetu. Sema amina.
Nitasoma kama ilivyoandikwa. Wafalme wa Pili 13 mstari wa 20. Elisha akafa, nao wakamzika. Basi vikosi vya Moabu wakaingia katika nchi mwanzo wa mwaka. Ikawa walipokuwa wakimzika mtu akalia, waliona kikosi, wakamtupa yule mtu kaburini mwa Elisha. Mara yule maiti alipoinguza mifupa ya Elisha, alifufuka akasimama kwa miguu.
Huyo jamaa aliomba upako lakini akafa nao, hakuachia mtu.
Wapendwa, ukiwa mahali popote unaona vile ile neema mtumishi wa Mungu ako nayo, tamani hiyo neema. Sema amina. Bwana asifiwe. Tamani hiyo neema. Nilikutana na mtu mmoja akaniambia, "Pastor, natamani imani yako." Nikamwambia, pokea hiyo imani kwa jina la nani? La Yesu. Vile umeitamani ipokee. Huyu jamaa alitamani upako. Kuna watumishi leo wakikufa makanisa inafanyaje? Inaisha. Si kwa sababu walikuwa wanatumikia shetani. Ni kwa sababu walipopata upako walikuwa na uchoyo na wao. Especially wengine wanaogopa hata ukisema kwenye madhabahu nguvu za Mungu zikitembea wataonekana kwamba wao hawana tena neema. Sasa kuna mtu mwingine anainuliwa. No. Pastor Joshua akisimama hapo akitoa tu mapepo. Wakati Pastor Joshua akinyanyuka hapa, wakina Pastor Emmanuel wakisimama hapa mapepo akitoka watu, nikiwa pale chini I feel good. Sema amina. Nasema ninazaa. Sema ninazaa. Mwambie mwenzako na wewe unazaa. Sema amina. Ukiwa na upako wa uimbaji, tamani wengine wazaliwe. Ukiwa na upako wa kucheza keyboard, tamani na wengine wazaliwe. Ukiwa na upako wa kutoa mapepo, tamani na wengine wawe nayo. Yaani hata ukikosekana kanisani, hakuna yule Mungu ataenda kutafutwa kwamba Mungu hayupo, pastor ameenda na Mungu wake. Mungu anabaki hapo watu wakifanya kazi. Sema amina. Wewe nikuulize swali. Yule jamaa ukisoma kwenye kitabu cha Matthew chapter 17 from verse 40, from verse 14 mpaka 21. Ukisoma hicho kitabu kuna mambo tunajifunza hapo. Kuna yule mtu alikuwa na mtoto wake ambaye alikuwa na kipofu. Hakuwa kipofu, alikuwa na mapepo na alikuwa anamwangusha kwenye moto, saa nyingine anamwangusha kwenye moto, kwenye maji. Aliona wana wanafunzi wakiwa hawako na baba yao, ama tuseme mwalimu wao ama bwana wao. Yesu alikuwa ameondoka. Lakini akajua nikimpeleka kwa Yesu, kwa hao watu naamini kabisa watakuwa na upako wa kumtoa huyo mtu mapepo. Ingawa walishindwa, kwa sababu wao walikuwa wanatembea tu na Yesu, wanakula kuanzia asubuhi mpaka jioni, kuanzia Januari mpaka Disemba, walikuwa wafungaji. Upako lazima kuna, hata kama utaupokea lazima utautendea kazi. Sema amina. Utaulipia gharama. Mwambie mwenzako upako una gharama yake. Kwa hivyo yule jamaa alikuwa na knowledge kwamba nikipeleka kwa huyu mtu kwa wanafunzi wa Yesu atamwombea atapona. Kwa sababu huwezi kutembea na mwenye upako ukose upako. Ni vibaya sana nione Pastor Joshua hapa amesema mahali hana neema ile niko nayo, nitamshangaa. Pastor Joseph leo usema mahali nione huna neema. Unajua kuna siku moja nilikuwa Tanzania, ulikuwa unatoa mapepo hapo ukiwa umekaa na ulikuwa na ujauzito wa hiki mtu. Usiseme nimemuita kimtu, lakini nimemuita jina mpendaga sana. Sema amina. Sema amina. Nilikuwa anatembea hapo mpaka namwambia mke wangu huyu ana tofauti na testimony, mpaka na anakuangalia hivi anacheza. Nikasema hiki mtu hiki. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo akajua ya kwamba nikimpeleka kwa wanafunzi wake watapona. Nisikilize, huyu jamaa alipokufa upako ulikuwa kwenye mifupa yake. Sikwambii mtu akikufa uende kwa kaburi yake, tofauti, acha. Usianze kuabudu mizimu. Sema amina. Hii ilikuwa ni neema ya Mungu. Wajamaa walipoona maadui wanakuja wakasema, "Wai, sasa maadui wanakuja, hata kuna haja ya kuzika, turusha." Hawakujua kuna kaburi hapo. Ile maiti kaangukia kaburi. Wao wanakimbia, wanaona na ile maiti nayo inakuja. Imeangukia nini? Upako. Upako huu ulitoka kwa nani? Kwa Elia. Ukaenda kwa nani? Kwa Elisha. Akafa nao. Na huu upako ukamfufua mtu. Sema amina. Bwana Yesu asifiwe. Na ukisoma hicho kitabu cha Matendo ya Mitume ile sura 5 mstari wa 15 inasema hata kivuli walilete magodoro wakalete mpaka, yani wakawa kando ya njia wanangojea kina Petro wapite. Na wakajua hata kama ni kivuli kitagusa wagonjwa watapona. Imagine mpaka kivuli. Ndio unaona mchungaji akifanya microphone mtu anaanguka anasema huyo ni shetani, mbona anapuliza? Hata mimi nilikuwa na ujinga. Wacha nikupe siri moja. Mimi mara yangu ya kwanza kuombea watu wakaanguka, mimi nilikuwa nafikiri hapa kanisani, kumbe si hapa kanisani. Wacha nikupe siri, nilikuwa napinga sana kuanguka nikiwa tu mtumishi. Nikawa nasema mimi mambo ya kuanguka hiyo hapana. Hii ni mambo ya kishetani. Kwa nini watu waanguke? Na sikuwa nimesoma kwenye Biblia hata Yesu aliombea watu wakaanguka, mapepo ikawaangusha chini, simesoma. Simesoma Bible eh? Umeshakutana na watu wanakuambia mbona watu wanaanguka? Kama hujui Biblia ndio utapata shida. Nisikilize hapa. Siku moja tulikafanya mkutano hapa nje. Hapa palikuwa hii kanisa tulikuwa tujaingia. Ilikuwa tu ni uwanja imejaa matakataka. Na hatukuwa na kanisa wakati wote tukihubiri hapo nje. Tulikuwa na kikundi ambacho kisichofungamana na kanisa lolote.
Na hata Kayole mimi nilikuwa sijui. Kwa hivyo hata hapo ungeniambia tulishakujaga hapo, mimi ukiniambia nikurudishie hapo singeweza, maana tulikuja hapo mara moja na tukaenda tukahubiri hapo miaka ya nyuma, sijui 2006 ama 2004 sikumbuki. Tulipohubiri, pastor yule ambaye tulikuwa naye anaitwa Pastor Kwese. Wakati watu wamesimama hapo, akaniambia nenda ombea watu. Sasa mimi ninaona kulikuwa na mama mmoja ambaye alikuwa amekonda sana, alikuwa nafikiri huyo mama lazima atakuwa alikuwa na HIV kulingana na vile nimemuona. Sasa wakati naenda kuwaombea, si mimi nimekuangalia hivi, unajua nakupima ili nikilete mkono najua tu nashika wapi direct. Kwa hivyo ukiona siku hizi sitaki tena kufunga macho. Kuna pepo ilitoa mtu meno, maana unakuta amefunga unakuta meno hauna. Hii kazi ni ngumu sana. Sema amina. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa wakati ninaenda kuombea wale watu, nikaanza Baba katika nikaja nikakuta wamebebwa. Pastor Musa akaniambia, si ulikuwa unapinga? Nikamwambia kuanzia leo nimejifunza, sitadhubutu tena. Maana mimi hakuna kwa mchawi nimeenda. Sema amina. Tena wakati nilikuwa hata sijui kufunga na kuomba. Neema tu ya Mungu ilikuwa juu. Sema amina. Kwenda kuweka tu mkono hivi, natafuta wako wapi, natafuta wa... Nikasema acha nifungue macho, nikakuta wamebebwa pale chini. Alafu nilijisikia hey. Sema amina. Unajua wakati kaupako kanatembea unajisikiaje? Unasema kumbe ninaye Yesu. Sasa hiyo unapata imani inazidi kuongezeka, unasema mtu atakayenigusa hata mimi kwa jina la Yesu. Maana ukiona ka uchanga mpaka unakuwa na matisho. Nasema niko na upako, mtu analetea ujinga. Bwana Yesu asifiwe. Lakini upako tuliopewa ni kwa ajili ya kufungua watu. Sasa sikiliza. Kwa hivyo unapoona mtumishi anagusa kitu kama hiki mafuta ama anagusa maji kama haya, lakini isije ikawa ni sanamu, si vibaya, kwa sababu hebu soma kitabu cha Marko chapter 6 verse 13, I think. Soma hapo tusikie. Marko chapter 6 verse 13. Si mnajua hii sisi hapa hatuzingatii, inatokea tu once. Sema amina. Wakati mtumishi anapogusa kile kitu kinakuponya ama kinafungua mtu, haimaanishi hayo mafuta. Unajua kuna watu wana appreciate mafuta eh? Hata ukisikia shuhuda zao, nasikia nimenunua mafuta, nilikuja kanisani nikanunua mafuta, nilipopata mafuta nikanunua 2000. Yaani wanayazungumzia mpaka mtu anajenga imani yake. Kwa nini? Badala ya kujenga kwa neno la nani? Elewa, pastor tu alitamka neno kwa hayo mafuta na yale mafuta yakawa na nguvu ya kuponya watu. Kuna watu imani zao lazima zitumiwe vitu ambavyo vitawasaidia kuboost imani zao. Sema amina. Kama watu wangekuwa na imani ya level moja, Mungu asingeruhusu vitu vitumike. Lakini anajua watu wote hawana imani ambazo zinalingana. Kuna mtu anajua kabisa kwamba mimi nikiguswa tango yangu nitapona. Hasa huyo mtu atakuja umwambie beba neno, hata kuelewa. We mponye alafu akuje darasani ajifunze neno. Sema amina. Mwambie mwenzako umeelewa. Hebu soma tusikie pastor.
Tasoma Marko 6:13. Wakatoa pepo wengi, wakapaka mafuta watu wengi
Wakatoa pepo wengi, wakawapaka mafuta watu wengi waliokuwa wagonjwa, wakawaposa.
waliokuwa wagonjwa, wakawaposa.
Laana ni ugonjwa, umaskini ni ugonjwa, mateso uliyo nayo katika maisha yako unajaribu kutafuta msaada upati ni ugonjwa. Sema amina. Magonjwa sugu yaliyo ndani yako pia ni magonjwa. Kwa hivyo ugonjwa uko wa namna nyingi, unahitaji kufunguliwa na uponyo kabisa. Sema amina. Bwana asifiwe. Kuna mtu leo nataka ni boost imani yake na Mungu akusaidie akutane na wewe. Fungua kitabu kile cha Isaia ile sura ya 10 mstari wa 27. Kuna mambo yako hapo. Mafuta yalimwakilisha Roho Mtakatifu, na hata sasa yanaweza kutumika, lakini si kwa njia ambayo itakuwa kama sanamu. Ndio maana nikasemaga mimi hata kuodeni wachungaji sitawekelea mafuta, hapana. Nitaweka mikono juu yao, Roho Mtakatifu atakuja juu yao. Sema amina. Bwana asifiwe. Lakini time yote Mungu ataponiambia fanya hivi, beba hayo maji yaombee, fanya kitu fulani kwa wakati huo na time hiyo, kile Mungu ameniambia nifanye sitapingana, maana Mungu ndiye anayejua watu wake, anajua sababu afanye hivyo. Sema amina. Nitakachofanya nitakufundisha kwamba usiweke imani yako, usikuze ile kitu. Wewe elewa katika hiyo jambo litakufanyia muujiza, lakini isiwe kwamba ndio Mungu. Kila wakati unasema mafuta, kila wakati unasema maji, kila wakati unasema vitambaa. No. Bwana Yesu asifiwe. Lakini wakati napotamka neno kwa kitu fulani, amini, utapona. Sema amina. Utafunguliwa na kila nira itafanyaje? Itavunjwa. Soma Joshua.
Kitabu cha Isaia ile sura ya 10 mstari wa 27. Isaya chapter 10 verse 27.
Nitasoma Isaya 10:27.
Inasemaje?
Na itakuwa katika siku hiyo, mzigo wake utaondoka begani mwake,
Na itakuwa katika siku hiyo, mzigo wake utaondoka begani mwake,
na nira shingoni mwako, nayo itaharibiwa kwa sababu ya kutiwa mafuta.
na nira shingoni mwake, nayo itaharibiwa kwa sababu ya kutiwa nini? Mafuta. Hawa walipaka mafuta wagonjwa wengi wakapona na wakafunguliwa kwa jina la Yesu. Sema amina. Lakini hawakuichukua kama sanamu. Hatuoni mahali wanaifundisha. Bado waliendelea kumhubiri Yesu, walitumia maneno, walitumia vitambaa kwa wakati na saa ya wakati wake. Kila kitu kina season yake. Mungu anapoamua kutumia jambo ana sababu yake. Sema amina. Yesu alipotumia matope alikuwa na sababu. Alipoambia mtu kanawe kwenye birika la Siloamu, alikuwa na uwezo wa kumwambia tupona hapa, lakini Mungu anajua moyo wa kila mtu. Kwa hivyo wakati Mungu analeta jambo kwa wakati fulani, mtumishi anapotamka neno kwa hicho kitu, wewe amini. Toka hapa na uamini na uishi katika neno. Sema amina. Neno la Mungu ndilo litakalokusaidia. Waimbaji mnaweza mkaja hapa sasa. Alafu mcheza keyboard nataka uniwekee beat nzuri ile ambayo ilikuwepo tu, nilipoisikia nilisikia ikiwa sawa, na Mungu wetu ata.